Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hello.
Babu, niambie.
Abaso. Bwani. Ndio nipo bwani. Unasema niko wapi? Niko Sinza. Niko na rais wa Manchester.
Ah, uko na rais wa Manchester.
Rais yeye wa Manchester, kwani hujasikia? Rais yeye, rais yeye wa Manchester.
Manchester United.
Niko naye Sinza.
Mko Sinza? Ehe.
Si unajua umesikia habari kaja sasa hivi hapa kuja kuonana na rais Mama Samia. Amefika. Sasa mimi niko naye Sinza, tunaenda tunazunguka waganga.
Ah.
Si unajua tena Manchester imekuwa mbovu. Ndio tunazunguka zunguka naye kwa kina Kalambelambe mchemshi hawa. Waganga shaka mshungende maepe.
Waganga wa Sinza. Ehe. Wakaiokoe Manchester. Ehe. Haya bwana.
Ndio nimeongea naye hapa, nimwambie kama akimaliza kuongea na rais twende nimpeleke Sumbawanga au Liwali Ngendi.
Ah. Sumbawanga eh. Okay. Da, msalimie bwana.
Haya, asante. Ngoja basi tutaongea baadaye, ananishangaa ninavyoongea Kiswahili.
Da, msalimie bwana. Msalimie rais. Sawa. Wa Manchester United. Hey, poa poa.
Haya.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.